Nipongeze angalau klabu moja moja, nikianza na klabu ya Yanga kwa kufanikiwa kunyakua naomba nirudie basi, na mimi nitumie nafasi hii kuzipongeza timu zetu za hapa ndani. Nianze kwa kuipongeza klabu ya Yanga kwa kufanikiwa kunyakua kombe la ligi kuu kwa kunyakua kombe la ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB. Hongereni sana. Lakini tumie nafasi hii kuipongeza timu ya Simba Sports Club kwa kunyakua kombe la Muungano. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, kufuatia matokeo haya, niendelee kuzipongeza timu ya Yanga na Azam kwa kufanikiwa kufuzu kuiwakilisha nchi kwenye mashindano kwa ubingwa msimu wa Afrika msimu ujao. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuzipongeza timu za Simba na Coastal Union nazo kwa kufuzu kuwakilisha nchi yetu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho msimu ujao. Tunazitakia kila laheri kwenye mashindano hayo na tunahitaji kupata ushindi. Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa na shukrani za dhati nimalizie hotuba yangu kwa kutoa shukrani na pongezi za pekee kwako wewe Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Bunge ya Dunia kwa namna mliweza kuliongoza bunge letu tukufu kwa weledi na maarifa na kutuwezesha kukamilisha mijadala yenye manufaa makubwa kwa nchi yetu. Aidha, niwapongeze na kuwashukuru Waheshimiwa Naibu Spika na wenyeviti wa bunge letu na uongozi mahiri walioonyesha katika kusaidia kuongoza vikao vya bunge hili muhimu. Nataka nitumie nafasi hii pia kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Dr. Doto Bisheko Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kunisaidia kazi na kuhakikisha kwamba uratibu wa ofisi ya Waziri Mkuu unaimarika na kutoa miongozo katika nafasi zetu za wizara mbalimbali. Nataka nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, ambaye pia ni msimamizi wa shughuli za ndani ya Bunge kwa upande wa mawaziri na kuratibu shughuli zote za uchangiaji hapa ndani ya bunge letu. Vile vile nataka nitumie nafasi hii kumshukuru Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kuhakikisha kuwa anatoa mwongozo wa kisheria na kuhakikisha kuwa uwasilishaji wa miswada na shughuli nyingine za utungaji sheria zinaimarika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.